Tafakari jinsi ya kuyafanya maisha yetu yakawa hadithi ya upendo kwa wengine. Padri mwenye heri Francis Maria wa Msalaba Jordan ameyafanya maisha yake kuwa hadithi ya upendo kwa wengine, na ndiyo maana jana Kardinali Angelo Di Donato kwa niaba ya Baba Mtakatifu Francisco alimtangaza Padre Francis Maria wa Msalaba Jordan kuwa mwenye heri. Ni kwa sababu Padre Francis Jordan aliyafanya maisha yake kuwa hadithi ya upendo kwa wengine, na alifanya hivyo kwa kuangaziwa na neno la Mungu. Padre Jordan alichukua mstari wa 3 sura ya 17 ya Mwinjili Yohani. Mwinjili Yohani sura ya 17 mstari wa 3 unaosema kwamba huu ndio uzima wa milele, kukujua wewe Mungu wa kweli na Yesu Kristu uliyemtuma. Maneno hayo Padre Jordan aliyachukua na yakawa ndio msingi wa karama ya shirika alilolianzisha. Karama ya shirika la Wasalvatoriani ni kumfanya Mungu ajulikane na kupendwa na watu wote kwa njia zozote zile zinazowezekana, lakini pia kulingana na alama za nyakati. Ni ngumu kuieleza hiyo karama kwa sababu ni sentensi ndefu. Kumfanya Mungu ajulikane na kupendwa na watu wote kwa njia zozote zile zinazowezekana, lakini kulingana na alama za nyakati. Na ndio maana utaona Wasalvatoriani wanajihusisha katika masuala ya afya, wanazo zahanati au dispensaries kwa kuwahudumia watu kiafya. Ndio maana Wasalvatoriani wana shule kwa ajili ya kuwaelimisha watu. Padre Francis mwenyewe alisema fundisheni mataifa yote. Na hapa chuoni kuna sehemu imeandikwa fundisheni mataifa yote. Wasalvatoriani tunafanya pia kazi katika parokia kama mapadre kuhubiri habari njema. Kwa hiyo tunafuata ile karama ya mwanzilishi kumfanya Mungu ajulikane na kupendwa na watu wote, kumfanya Yesu ajulikane na kupendwa na watu wote. Watu wakishampenda wamtumikie na hatimaye kufikia wokovu wao. Kumbe watakatifu wengi walichukua sehemu fulani tu ya maandiko matakatifu wakatafakari na wakaifanyia kazi, wakaiandikia mradi wao wa maisha. Their life project wamechukua kutoka neno la Mungu, personal life project, asili yake ni neno la Mungu. Kwa hiyo mwenye heri Padre Francis Jordan kwa kutumia neno la Mungu aliangaziwa mpaka akapata karama, akaanzisha shirika. Ni kwa njia ya neno la Mungu ameweza kuimarika katika imani yake. Na hata sisi ni kwa njia ya neno la Mungu tunapata Imani. Ni kwa njia ya neno la Mungu tunapata matumaini. Mwenyeri Padre Francis Jordan alimtumainia Mungu kwa namna ya pekee sana. Alitegemea sana maongozi na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ni katika neno la Mungu tunaimarika katika imani, matumaini na hata mapendo. Alikazia sana juu ya kusoma neno la Mungu na kulitafakari. Na mimi nilipoingia shirikani toka ukandidati, nikakuta hiyo desturi kila siku asubuhi baada tu ya misa meditation. Na tulikuwa tumewekewa kabisa zamu, kila mmoja kila siku mtu mwingine aandae kabisa neno la Mungu kwa Biblia, aandae somo, asaidie kuwatafakarisha wengine. Tulifundishwa kabisa toka ukandidati kutafakari neno la Mungu. Ni kwa sababu mwanzilishi alihimiza sana kwamba chochote tunachofanya katika kumfanya Mungu ajulikane na kupendwa kitanguliwe na tafakari ya neno la Mungu. Lakini jambo la pili la msingi sana pia mwanzilishi wetu alilihimiza ni kuhusu wokovu wa roho za watu. Kwa kupitia hilo neno la Mungu watu wapate kuokoka, pamoja na kwamba Mungu pia atukuzwe. Alihimiza sana wokovu wa watu. Alisema msipumzike kwenye Oriani akawaambia msipumzike mpaka watu wote wamjue. Msipumzike mpaka watu wote wamjue. Na hivi kila Msalvatoriani Mwokozi waweze kumtumikia. Kwenye sheria za kanisa, sheria za kanisa canon law na sheria 1752, na kule mwishoni yani imehimizwa kwa neno la Kilatini inasema Salus animarum suprema lex. Salus animarum suprema lex. Maana yake zile sheria zote zinashughulikia juu ya wokovu wa wanadamu. Salus animarum suprema lex, manake hakuna sheria iliyo kuu zaidi kuliko hiyo ya kushughulikia wokovu wa wanadamu. Zile sheria zipo zote kwa ajili ya kusaidia kufanya wanadamu waweze kupata wokovu. Kumbe mwanzilishi wetu alishughulikia swala la wokovu wa watu bila kusahau yeye mwenyewe kushughulikia wokovu wake yeye mwenyewe. Alihimiza sana ile sehemu ya maandiko matakatifu ya Injili ya Mathayo sura 48 mstari wa 5 nadhani, unaosema kwamba muwe watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Amelihimiza hilo na kurudia katika shajara yake ya kiroho mara nyingi sana. Amewahimiza Wasalvatoriani wawe watakatifu kama Baba wa mbinguni alivyo mtakatifu. Sasa tunaona kwamba yeye mwenyewe alikuwa mstari wa mbele katika kushughulikia utakatifu wake yeye mwenyewe, na ndio maana jana alitangazwa kuwa mwenye heri. Jambo lingine la msingi sana mwanzilishi wetu alilolitilia maanani ni kuhusu upendo. Hili neno la upendo ni kubwa sana na ni la muhimu sana. Na neno hilo pia alilisema hata katika wosia wake kwa Wasalvatoriani kwamba mpendane ili muongezeke, ili muweze kuifanya kazi hii.
Na uhusiano mzuri kutawasaidia kuwaletea umoja. Umoja utawaletea ushirikiano katika kufanya kazi za kitume ili watu wote waweze kumjua Mungu na kumpenda. Hivyo upendo ni msingi ambao mwanzilishi amewaachia Wasalvatoriani. Lakini upendo huo ameuhimiza kwamba msingi wake uwe ni unyenyekevu, kwa sababu unyenyekevu ndio mama wa fadhila. Katika yote tunayotenda Wasalvatoriani, alituhimiza, mwanzilishi alituhimiza kwamba tujenge msingi wa unyenyekevu, halafu katika mambo mengine yote ya utume tutafanikiwa. Tusipokuwa wanyenyekevu hatuwezi kufika mbali. Maana yake amesema jengo linaweza kuwa imara sana, hasa haya magorofa yanakwenda juu. Kadiri gorofa linapokwenda juu zaidi, basi inatakiwa pia na msingi wake uende chini zaidi. Kumbe tukijishusha kwa unyenyekevu, tukawatumikia watu wote, tukawapenda watu wote, tunaweza kufikia wokovu, tunaweza kufikia hali hiyo ya utakatifu. Kumbe haya mwanzilishi wetu aliyasema kwa Wasalvatoriani, lakini sisi Wasalvatoriani tunapofurahia tukio la yeye mwanzilishi wetu kutangazwa kuwa mwenye heri, furaha hiyo sio ya Wasalvatoriani tu. Ndiyo maana Kardinali Angelo Di Donato alitangaza jana kwa niaba ya Baba Mtakatifu Francisco, yani ni kwa kanisa zima, ametangazwa huyu Francis Maria Msalaba Jordan kuwa mwenye heri kwa ajili ya kanisa zima waweze kufuata mfano wake. Padre Francis Jordan mwenyewe alituambia kwamba tuige mifano ya watakatifu, pamoja na kuangazwa na neno la Mungu, lakini tuige mifano ya watakatifu. Watakatifu wanakuwa kama ni kompasi ya kutuonyesha sisi kwa kupitia neno la Mungu tuweze kufikia utakatifu, tuweze kufikia wokovu. Kumbe sasa mwenye heri Francis Jordan ametangazwa na kanisa jana kuwa mwenye heri, awe mfano wetu sisi sote, na sio kwa Wasalvatoriani peke yao, sio kwa Wasalvatoriani peke yao. Sisi sote tuige mfano wake ili tuweze kufikia wokovu, tuweze kufikia utakatifu, ili tuweze kufanikiwa na furaha yetu iweze kukamilika kama Wasalvatoriani, lakini pia kama wanakanisa. Ni lazima tuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu na watu. Kama nilivyosema hapo nyuma kwamba tuandike mradi wa maisha yetu. You have to write your personal life project. Kama baadhi ya watu wanavyoandika miradi kuomba fedha, unapangilia vizuri kabisa. Topic, wazo kuu ni lipi? Mradi huu utafanyika vipi? Ni kwa faida ya nani? Mpaka una conclude pale mwishoni na unaeleza matazamio, mradi huu utakapoisha utakuwaje. Sasa katika maisha yetu kila mmoja wetu aandike mradi wake wa maisha. You have to write your personal life project. Na msingi wake ni neno la Mungu. Katika kuandika your personal life project, msingi wake ni wito wako, kila mmoja pale alipo. Kwa sisi watawa, basi msingi wa huo mradi wetu wa kiroho, personal life project, msingi wake uwe katika kuziishi vizuri nadhiri zetu.
Tuishi vizuri nadhiri zetu na tufuate karama za waanzilishi wa mashirika yetu ambayo yanatuongoza kwenye kufikia wokovu, kwenye kufikia utakatifu. Katika huo mradi wako wa maisha ya kiroho, your personal life project, ukazie kabisa kwamba maisha yako, yani uyafanye maisha yako, yawe hadithi ya upendo kwa wengine. Yani maana yake ninapotaka kusema kwamba uandike mradi wako wa maisha, yani your personal life project, yani ajenda kuu ni kwamba unapoandika your life personal project, yani wazo kuu liwe kwamba maisha yako uyafanye yawe hadithi ya upendo kwa wengine. Kwa kufanya hivyo ndio tunaweza kufikia utakatifu. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu kwa kupitia mwenye heri Padre Francis Maria wa Msalaba Jordan, sisi tuige mfano wa maisha hayo matakatifu ili yatusaidie katika kujitakatifuza sisi wenyewe, kuwatakatifuza wenzetu, kumfanya Mungu.